KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kinoma noma kwenye muziki wa Bongo Flava, by the way, hautaacha kumzungumzia Juma Jux. Jux ni mmoja kati ya wasanii ambao wanaipeperusha vizuri bendera ya muziki wa Bongo Flava kwenda kwenye anga za international level. Sasa kuna hii video ambayo imekuwa ikitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, ambapo hii video ikimuonyesha Jux akiwa yupo kwenye apartment I think hapa hivi, alafu yuko na msanii kutokea Nigeria, hapa namzungumzia Tiwa Savage, alafu inaonekana kwamba design fulani hivi kama wapo wanafanya collaboration ya ngoma, umeelewa vizuri. Lakini pia tumeona producer hapo wa Jux, namzungumzia Fox Merit, ambaye pia Fox tulisha kupiga naye story kupitia kwenye kipindi chetu cha Selfie. Sasa kwa nini nimekuja na hii story hapa? Ni kwa sababu nimeona kwamba consistency ya kitu ambacho anakifanya Juma Jux kwenye muziki wake ambao anakuwa anaufanya ni kitu kizuri. Anatuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava unazidi kwenda kwenye anga za kimataifa, na hii ni hatua nzuri kama ni collaboration kati ya hawa wawili Tiwa Savage pamoja na Jux. Hii ngoma kwa bahati nzuri kama ni project yao ya pamoja ikitoka, kuna namna ambavyo Jux atakuwa ameweza kutuwakilisha vizuri muziki wa Bongo Flava, lakini pia si tu muziki, atakuwa ametuwakilisha vizuri Tanzania kama Tanzania kwenda kwenye anga za kimataifa. Na kama tunavyojua bana, Jux tayari ana fan base kubwa na fan base nzuri kule Nigeria, na hii ni kwa sababu tu ameweza kumuoa mwanamke wa Kinigeria ambaye hapa namzungumzia Priscilla bana. Sasa tayari kuna fan base ya Nigeria ambayo yupo nayo, kuna namna ambavyo kijiji cha Nigeria ameweza kukiteka kwa namna moja ama nyingine. That's why ndio maana tunaona Jux ni moja kati ya wasanii wa kibongo ambao anakutana na wasanii tofauti tofauti wa Nigeria. Unaelewa vizuri, so tutegemee chochote ngoma kali kutoka kwa Jux kati yake yeye pamoja na Tiwa Savage, msanii huyu kutokea Nigeria. Lakini pia tulimwona pia Jux akiwa pamoja na Mr P wa P Square wale pale kundi la P Square wakiwa wanapiga story, moja kati ya video ambazo zilionekana pia zikitrend hapo nyuma, umeelewa vizuri. Sasa ni consistency nzuri Juma akiweza kuitumia hawa wasanii wa Nigeria, means kwamba anatumia hii fursa ya wasanii wa Nigeria kupitia kwenye kazi zake ambazo anakuwa anazifanya. Hii itakuwa inaleta taswira nzuri na of course atakuwa anabeba bendera ya Tanzania kuiwakilisha pale kwenda duniani, yani kwenye anga za international level. So hebu niambie hii ngoma ambayo inatarajiwa kuweza kutoka maybe kati ya ndugu yetu Jux pamoja na Tiwa Savage, unahisi itakuwa ni ngoma kali kiasi gani? Unahisi ni nani ambaye anaweza akamfunika mwenzie humu ndani? Hebu niambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo tumekuwekea. Chao.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.